Asante sana.
Unajisikiaje?
Furaha na amani.
Uko umependeza, alafu pia umechukua tuzo.
Shukrani, shukrani, shukrani.
Hii tuzo ni dedication kwa nani?
Madensa wote, vijana wote ambao wanaanza, wanachipukia, so wanaidedicate kwa wasikate tamaa, everything is possible.
Safari ya Angel Nyigu mpaka leo anabeba tuzo kuwa dansa bora wa kike haikuwa rahisi. Unatajwa sana sasa hivi, moja kati ya madansa ambao wamechipukia na wamekuja juu sana. Unajisikiaje leo kuona unaitwa kwenye stage kubwa ambayo Tanzania nzima na Afrika Mashariki inatazama na kukabidhiwa tuzo kama hii?
I'm happy, namshukuru Mwenyezi Mungu sana sana sana. Pia najishukuru mwenyewe kwa kufanya watu wanijue na waniite kwenye masteji makubwa kama hii ya leo ya TMA.
Haikuwa rahisi kiasi gani?
Kikubwa sana kazi, as I said, nadhani wengi wamesikia my speech. Speech yangu, kazi yetu sio rahisi. Watu wengi wanaona dancing ni kitu fulani funny funny funny, but sio rahisi because of watu wanaona hiyo funny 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 ina sometimes ni changamoto kwetu, watu wanashindwa kuchukulia serious. So haikuwa rahisi hata kidogo, ilikuwa ngumu, but so far namshukuru Mwenyezi Mungu, we are here now.
Miaka 5 nyuma na mpaka leo hii, thamani ya dansi imepanda kwa kiasi gani na inalipa kuwashawishi hata mabinti wengine ambao pengine wanatamani kuingia kuja kuingia huku pia?
Yes, inalipa kwa asilimia kubwa sana. Mimi kama dancer naweza kusema nimefanya kazi na makampuni makubwa kama dancer, sio kama mtu ambaye namrepresent mtu mwingine. Nimekuwa influencer wa EU Tanzania, nimekuwa influencer wa Coca-Cola, nimekuwa influencer wa Tecno na kampuni nyingine nyingi kwa sababu tu ni dancer. So naweza nikasema inalipa kwa asilimia kubwa.
Na simu bado zinaita sana tu.
Yeah, I will say so.
Unafanya kazi na WCB kwa sehemu kubwa, ni official dancer wa Zuchu. Hii inakubana kufanya kazi na lebo nyingine wakikuhitaji pengine kwenye shows na vitu kama hivyo?
No, hainibani kufanya kazi. Mbona nafanya kazi na watu wengine? Pengine ambao hamnioni nafanya nao kazi, sipewi kazi.
Lakini yoyote akikuita, iwe Konde Gang, popote pale unaenda kufanya kazi.
Nafanya kazi as long as nimewekewa mpunga nafanya kazi.
Haileti chuki labda kwa upande wa pili watasema kwa nini unaenda kule na nini?
Mabosi zangu hawajawahi kutukataza kufanya kazi na mtu yoyote. Career yangu mimi ndo naamua nataka nifanye kazi na nani, nani ananiletea manufaa, nani ananishusha, nani ananipandisha. So mimi ndo nina maamuzi ya kila kitu.
Changamoto gani ambazo mnapitia madansa ambazo natamani pengine serikali na wadau wangeweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine?
Tuna uhaba wa vituo vya mafunzo ya dancing. I would say Tanzania tuna sehemu ambazo wanafanya hizi dancing za traditional, but nowadays dance ipo in a bigger way. Kuna dancehall, kuna hip hop, kuna afro. So tuna uhaba wa sehemu ambao tunaweza tukajifunzia hivyo daily, na pia hatuna investors kwenye hii tasnia yetu. Tunahitaji investors, nikimaanisha kwamba sisi kama dancer tunahitaji kujifunza kwa watu wengine. Wengi wetu hapa Tanzania ni talented dancer, tumezaliwa tuko hivi, hatujajifunza kwa watu wengine, but professional dancers out there wamekuwa wakiwa wanaenda kwenye classes mbalimbali every day. Na mimi pia nimekuwa mmoja wa mtu ambaye najifunza kupitia online, naangalia classes za watu wengine. So hatuna investors ambao maybe wanaweza wakatuletea watu ambao wakatufundisha in a professional way.
Umekuwa ukisafiri sana kwenda nje ya Tanzania na tumekuwa tukikiona kule mara huko Uganda, mataifa tofauti tofauti. Kitu gani hasa ambacho kimekuwa kikipeleka kule na hizi fursa umekuwa ukizipata vipi yani? Maana watu wanajiuliza mashavu hayo sio ya kitoto.
Hakuna kingine, ni dancing tu. Ni dancing tu. Mimi nimeenda mwishoni mwa mwaka jana nimeenda Saudi Arabia, ilikuwa nimeenda kuperform kwenye tamasha la XP Music Festival ambalo linafanywa na serikali ya Saudi Arabia, na marafiki zangu ambao wanakaa Dubai wao ndio walini chip in. So kwa kuwa nafanya kitu kizuri watu kama wao wanaona. So wakiwa na opportunities wanasema okay, tunatafuta watu kutoka sehemu mbalimbali. Angel yupo from Tanzania, wanatafuta watu wengine kutoka Afrika. Pia ni kufanya tu kazi vizuri. Yeah.
Waambie neno mabinti ambao pia wanatamani kuja kujifunza na pengine wanahisi kudansi wazazi wao uhuni sijui nini, yani maneno yanakuwa mengi sana. Hebu wape neno wewe ambaye umeona njia na imezidi kukufungulia kila siku.
Mimi ningependa kuwaambia watumie social media kama ni njia mojawapo ya kuwashusha. Watu wengi sasa hivi tunategemea okay, nasubiri mtu fulani anisaidie, nasubiri mtu fulani anisaidie. Ukikosa msaada nani atakusaidia? But tuna msaada ambao uko kwenye viganja vyetu. Una simu kubwa unashindwa kuitumia na unasema una talent. For me I would say watu wengi wamenijua kupitia mitandao ya kijamii na kufanya kazi na watu, lakini so far wanaona wapi? Wanaona kwenye mitandao. Angel tumemwona kwenye video ya Zuchu, tumemwona kwa Diamond kwenye mitandao ya kijamii na jinsi gani unajitangaza. So mimi naweza kusema Watumie fursa ya kutumia mitandao ya kijamii vizuri, ni njia mojawapo, ni platform mojawapo ambayo inaweza kusaidia sisi kwenye career yetu.
Hebu onyeshe tuzo kidogo.
Na pia we know kwamba Diamond Platnumz ameenda kupiga show Ujerumani, so na wewe upo huku Tanzania, what happened?
What happened? What happened is nipo Tanzania kwenye tuzo.
Labda why ku correct kwenda kule Germany?
Sasa hapo inabidi umuulize yeye. Si hilo sio swali la mimi kujibu, inabidi muulize mwenyewe kwa nini hujampa Angel kazi au kwa nini Angel hajasafiri. But me, I'm happy to be here. Asante sana.